Namna hiyo, namna hiyo. Aha, wewe jamani, makofi mnauza.
Asante meza kuu, asante viongozi wenzangu. Mahafali hoye! Misitu safi! Mbona wanafunzi mmenuna? Bado kula eh? Chakula kipo. Nichukue fursa hii kuwapongeza uongozi wa shule, lakini pia pongezi kubwa kwa walimu wote, pia ni pongezi kwa wanafunzi wahitimu, lakini bila kuwasahau wazazi au walezi. Mwalimu mkuu ameongea mengi historia ya shule kwamba hii ni mahafali ya 5, lakini waliopo hapa ni wanafunzi wanawakilishi wenzao. Hivyo neno langu kwao ni kwamba wahitimu wa darasa 7 mpo? Leo ni mwezi wa 10, si ndio? Mmebakiwa na miezi miwili kwenda kidato cha ngapi? Kwa hiyo tunaombeni, naombeni mkirudi nyumbani mkatulie, mkajitunze, mkaheshimu wazazi na walezi, sawa? Mmenielewa? Na kwa kufanya hivyo Mungu atawabariki.
Niingie kueleza kidogo juu ya Bright African Secondary School. Kama nilivyosema hapo awali kwamba shule hizi za Bright African Schools zina mission ya kutoa elimu na utoaji wake wa elimu umekuwa ni bora na ni swala ambalo halipingiki na ni swala ambalo liko wazi. Na ukimuuliza mtu yoyote namba ambaye anazifahamu shule hizi atakuhakikishia kwamba elimu ambayo imekuwa ikitolea hapo ni elimu ambayo ni bora na yenye viwango na hakika ni sehemu salama kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi wetu, kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu kielimu, kitaaluma. Sasa nguvu ile ile na hamasa ile ile na mission zile zile ambazo shule ya nursery na primary zimekuwa nayo, wameona waingie nao, tumeona tuingie nayo kwenye upande wa sekondari. Hivi ninavyozungumza sasa shule iko tayari na toa program ya pre-form 1 tangu tarehe 10, na tuna wanafunzi lukuki wako pale